Sina chakula isinifanye kusahau, ulinilisha nikasaza. Hata nikiwa sina mavazi isinifanye nikufuru.
Mwaka Mungu ametupa 2019. Hatupendi mwaka uishe uwe hauna ushuhuda wowote. 2018 umekwisha. Bwana anatujalia kuondoka na kuingia mwaka mwingine. Lakini je, una ushuhuda gani wa 2018? Pengine hauna. Pengine hauna. Lazima uchoke na kiwango vya chini vya kiroho, utake kuwa na viwango vya juu vya kiroho, uchoke kuwa na viwango vya chini sana kiroho, utake kuwa na viwango vya juu kiroho. Haleluya! Lakini pia huduma yako, una huduma yoyote katika nyumba ya Bwana, usikubali kakaa hivyo hivyo. Utake huduma iende juu, isiende chini au isitumae. Utake iende juu. Sasa itaendaje juu bila kugharimia? Tafute Bwana kama wewe kwa jina lako, Bwana Mungu atajitukuza kwako. Maana Biblia inasema heri wenye kiu na njaa, maana hao watafanyaje? Watafanyaje? Watashibishwa. Wenye nini? Wenye kiu. Wenye kiu na nini? Wenye kiu na njaa, maana hao watashibishwa. Wale wenye kiu, wale wenye kiu hawakosi maombi, wenye njaa hawakosi maombi. Wana kiu na Mungu, wana njaa na Mungu, wana njaa, wanataka wamuone, wanataka wamshuhudie ndani ya maisha yao. Mimi nataka nimuone Bwana. Haleluya! Piga makofi ya juu ukiweza. Nataka kumuona nani? Bwana. Umuulize mwenzako, nataka kumuona Bwana. Anasemaje? Anasemaje? Anataka muone Bwana. Twende na mimi sasa kwa makini, unifuatilie. Haleluya, haleluya. Acha nianzie hapa niliposoma, alafu tutarudi reverse, lakini nianzie hapa, yaani tutoka kichwani tunarudi mkiani. Sasa nisikilize. Bwana amesema hivi, Yesu Mungu anasema, Bwana Mungu amenitia mafuta, Baba amenitia mafuta. Anazungumza Mungu kuwafungua waliofungwa, kuacha huru waliosetwa. Kuna vifungo mbalimbali. Kuna vifungo vya kukosa kazi. Bwana asifiwe. Unapotafuta kazi ni kama unawatukana wenye makampuni. Ni kifungo. Ni kifungo cha kukosa ajira. Elimu Mungu amekupa, ujuzi unao, yawezekana, lakini una kifungo cha kukosa kazi. Kifungo kingine, unafanya kazi hulipi mshahara, lakini kazi umefanya. Hicho nacho ni kifungo. Kifungo kingine, haleluya, yani magonjwa huwa yanapasiana nyumbani. Anaondoka huyu kulazwa, anaingia mwingine kulazwa. Anatoka kulazwa huyu, anaingia mtoto wa mwisho kulazwa. Anatoka mtoto wa mwisho kulazwa, huyu naye anatapika. Yaani wewe ni wa hospitali mara kwa mara. Hicho nacho ni kifungo. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Hicho nacho ni kifungo. Kifungo kingine, kila wanapofanya mitihani watoto failure. Failure. Wana hakuna anayepasi. Hicho nacho ni kifungo. Vifungo vingine hakuna kuolewa. Mpaka nimewahi kusikia mimi wanasema hivi watu, huu ukoo huwa hawaolewi. Ukoo wafanyeje? Hawaolewi ukoo.
Mwenye nafuu kwenu hayupo. Kwa nini? Kifungo vya umaskini, vifungo vya nini? Vya umaskini. Wangapi wanasikiliza? Ndio niko hapo kwenye vifungo. Yesu akasema hivi, Bwana amenitia mafuta kuwafungua waliofungwa. Haleluya! Hiyo ndio faida ya kuokoka. Watu waliomjua Bwana, acha niwaambie hivi, tumepewa neema ya kufunguliwa kutoka kwenye vifungo, na ndani ya maombi haya Bwana anakwenda kutufungua kutoka kwenye vifungo. Ndani ya maombi haya Bwana anakwenda kutufungua kutoka kwenye vifungo kwa maombi haya. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu niletee kamba, kamba yoyote hivi, nikuonyeshe vitu fulani hivi. Vifungo. Kuna vifungo vingine ukibeba mimba inaporomoka, ukibeba ujauzito unaporomoka, ukigusa tu mimba unaporomoka. Hicho nacho ni kifungo. Au kila biashara unayogusa unaojaribu inaporomoka, hicho nacho ni kifungo. Acha niwaambie hivi, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Habari ya kufunguliwa vikao, wanakuongelea mtu, wanamuita labda ndugu Mapera. Wanaongea habari ya mtu Mapera au okay, ngoja tuweke K. Wanamuongelea K au wanamuongelea M. Au wanamuongelea A, wanamuongelea A au Y. Wanamuongelea. Tunamfanyaje huyu mtu? Tumfunge asipate kazi, tumfunge asipate ajira, tumfunge awe masikini, tumfunge asiishe kesi, kila leo kesi, tumfunge hakuna kufanikiwa kwao, tumfunge watoto wake wote wasifaulu masomo, tumfunge wote wote wa nyumbani kwao wachukiwe na wanadamu, wachukiwe watu wa mahali pale wasiolewe. Yani kwenye ni kikao likubwa la wachawi wamezunguka, na kuna mwenyekiti pale, kuna mwenyekiti msaidizi na katibu wanaye na mhasibu, wako pale, wako mbele, wanasikiliza kikao kile, halafu wako uchi, wamejifunika tu bibi sempele kidogo, wanazungumza kitu kinachofuatia sasa. Mkubwa pale sasa analeta kinyago. Kile kinyago kinapewa jina lako. Baada ya kupewa jina lako, wanakifunga. Hii ya juu ni sanda. Wanaleta sanda, wanajifunika kile kinyago. Kisha wanaenda kilioni. Yaani wanaenda kabisa makaburini. Yaani wanajua kabisa kwamba wanakwenda kuzika mtu. Wanaenda hivi. Hawaongei. Wanafika, wanajua kufanya vitu. Ndipo wanafanyaje? Wanazika. Njoo weke chini ya hii nani? Au niletee hiyo. Niletee hiyo. Unaona? Funika hapa sasa. Haya. Wameshafunika. Hata kama ungefanyaje, utadunda, utapigana kufanya kazi, hela uoni. Unazipata zinayeyuka. Unakusanya, hauoni unachokusanya. Unapiga kazi, hauelewi kinafanyika nini. Unafanya jitihada ujikwamue, hakuna. Maana ulishafungwa kamba, ulishazikwa chini ya ardhi. Wamekwenda makaburini, wakapiga kaburi moja likapasuka, ukawekwa kile kinyago cha jina lako, wakazika kila neema yako, wakazika nyota yako, wakazika baraka zako, wakazika mafanikio yako, wakazika, wakasema, wakatoa na kafara. Hawafanyi bila kafara. Na kafara amejitolea mtu mmoja pale, amechinjwa mwanaye, ameuawa. Ameuawa ghafla mtoto wa mtu pale. Ndio anamla. Yaani ndio anakuwa nini?
Maendeleo. Wanasumbuka na kumnyima mtu mafanikio, wanasumbuka na kumnyima mtu elimu. Nguvu za giza sio rafiki zako. Nguvu za giza sio rafiki zako, sio rafiki. Katika maeneo mengi Mungu ameachia, lakini ngoja hapo nisiseme, nikisema hapo ina wanajeshi wakali watakanyaga watu. Haleluya! Tikisa kidogo mkono. Haleluya! Mengine Mungu ameachia, lakini akasema hivi, usiache mwanamke mchawi akaishi. Mengine yote Mungu ameachilia, lakini usimwache mwanamke mchawi. Sikuhimizi kuua. Usije ukajaribu kubeba panga ukaenda kwenye ploti ya mtu, utaua, utafungwa jela milele, alafu unaenda jehanamu. Vita vya kiroho hatupigani uso kwa uso, wala hatupigani ngumi. Hapana, Bwana ndiye Bwana wa vita, anayepigana ni Bwana. Wala sisi hatubebi mizinga, wala hatubebi mapanga, wala hatubebi bunduki, wala hatubebi silaha, maana vita ni vya Bwana, vita ni vya Bwana, vita ni vya Bwana, vita ni vya Bwana. Huyo ndiye anayepigana. Haleluya! Hivyo ndio Bwana anavyofanyaje, anavyopigana. Unaweza kumpigia Yesu makofi. Ndio maana nikwambia hivi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya tena. Haleluya tena. Haleluya tena. Vita ni vya nani? Weka kwako. Wala usihangaike na mtu aitwaye binadamu. Achana mtu, wewe dili na Bwana. Mungu ametangaza hivi ya kwamba ametolewa Yesu, anasema ya kwamba anasema amepakwa mafuta kwa kufanyaje? Kuwafungua waliofungwa. Nisikilize, ni raha. Tumesia vindo vita. Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yesu haombi msaada wala hakopi wala hazimi majeshi. Yeye anatosha, yeye